Usikii saa mazee, huko hivyo pande za Kilifi, a few kilometers kutoka penye Shakahola iko, kuna Shakahola 2.0. Uanga ni mbaya. Wewe unasikia aje mazee? Kuna pasta ako hapa anaitwa Abel Kahindi. Church yake inaitwa New Foundation Church, iko pande za Chakama. Mpaka hapo niko sawa, watu wa Chakama, si ndio? Sasa huyu pastor vile tunabonga saa hizi ametiwa mbaroni, ako Malindi Police Station. Unanipata? Watu wawili kwa church yake ilipatikana mazee that wamegenya. Na hata watu wawili kugenya ndio ilifanya watu wakaenda wakaripoti story yake kwa authorities. Mpaka saa vile authorities walikuja, wanaanza kuquestion zile practices zenye ase mazee wanafanyanga kwa hii church yake. Kulingana na authorities, wanasema that huyu pastor amebrainwash mafollowers wake. Huyu pastor ameweka washirika wake mahali penye. Okay, sikia kitu ya kwanza ina happening hiyo church. Kitu ya kwanza ni ukigonjeka hakuna kwenda kwa hosi, unaendanga kwa church. Unanipata? Ukishafika kwa church kuna mti iko kwa hiyo church inaitangwa the holy tree. Sasa hiyo mti unafaa upande. Kama wewe ni mtu uko na madimoni, unanipata? Zinaingia mazee, zinatolewa zote, una cleansiwa. By the time unashuka mti, unashuka kama pia pepo mazee zilishakushuka. Sijui kwa nielewa. Kitu kingine iko hapa hivi ni holy water, maji ya uzima. Kia Mungu. Sasa hii holy water naona anauza Rwabe. Rwabe, poleni watu wangu wa Kilifi. Rwabe ni 200. Ama ni pesa ngapi? Si ni 200? Ama hiyo saa jerrycan. Sasa ni holy water. So hii holy water ndio unakunywa ama ndio unatumia kufanya vitu zako zote ama inakuwa ni aje? Lakini wacha kwenye hii kesi yake itakuwa mentioned, now that itakuwa mentioned hii May inakuja, tutajua ni namna gani. Unanipata? Sasa huyu pastor mazee alijenga hii kanisa yake back in 2023. Na from hiyo time hata watu wengine mpaka nimekaa nikashangaa. Na ndio maana si Wakenya huanga tunagongwa. Yaani wewe utakuwa aje ulikuwa Shakahola kwa Mackenzie ukaponea, alafu tena sasa unajipeleka kwa Abel Shakahola inengi. Sijui okay ingine, sijui rada mazee namna gani, but wewe unasikia ati mpaka huyu pastor huyu Abel ati aendangi kupreach na Bible. Sijui kwa napata hiyo story mazee, mpaka kubatizwa kwa church yake unaweza kaa hivi dhani kunayo, kumbe mazee hakuna mambo za kubatizwa. Na ujue sasa huyu pastor amedeny hizo vitu zote zenye amewekelewa. Anasema that ni witch hunt. Ni watu wanataka kumuandama, ni watu wanataka kumaliza. Ingawaje hapa hivi Kenya kuna freedom of worship, Makarao amesema that lazima watakuwa rada ku make sure that hizi ma practices zinakaa kama za cult hazitakuwa. Juu kumbuke mazee ile ingine ya Shakahola mazee ndio ilikuwanga the worst yenye ishai happening hapa hivi Kenya, na yenye ilipata watu kama so 4 wakigenya. So jue hii ndio watu watatu pekee, wawili walikuwa wamegenya. So jue watu wawili watatu inge accelerate hivyo mpaka tujipate tena kwa so 4. But aidhuru, acha tuone itakuwa ni aje. Sijui kama watatuambia mnachocheza nacho nyinyi hamkijui, kitawaramba.